Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Msikilizaji wa Radio Mwangaza FM, karibu katika makala maalumu kuhusu Utatu Mtakatifu. Kukualika kwa makala hii, mimi ni Rose James mjukuu wa Kipeleka. Kama ambavyo nimekudokeza hapo awali, leo tunazungumza juu ya utatu, ama twaweza sema Utatu Mtakatifu. Hii ni hali ya kuwa watatu katika umoja kamili. Katika lugha rahisi, jina hili la kiteolojia linatumika hasa kufafanua imani ya Wakristo wengi kwamba Mungu pekee kabisa ni nafsi tatu zisizotenganika kamwe, na maanisha Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ni kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo ya kwamba watakaoamini wanatakiwa kubatizwa kwa jina la hao watatu. Waweza kufanya marejeo katika kitabu cha Mwinjili Mathayo sura ya 28 aya ya 19. Agizo hilo la mwisho lilifuata na kujumlisha mafundisho yake mbalimbali kuhusu Baba, kuhusu yeye mwenyewe kama Mwana na kuhusu Roho Mtakatifu. Katika ufafanuzi wa kiteolojia, umoja wa nafsi hizo unatokana na asili yake pekee, yaani Baba ambaye ndani mwake anamzaa milele Mwana kama mwanga toka kwa mwanga, kama neno au wazo lake la hekima. Tena anamvuvia Roho Mtakatifu kama upendo ambao unamuunganisha na Mwana na kukamilisha umoja wao. Kimsingi ni kwamba Mungu pekee, yaani Baba, anajifahamu milele kama Mwana na kwa kujifahamu anajipenda kama Roho Mtakatifu. Kikanisa, imani hii ilizidi kufafanuliwa hasa katika karne ya 4, mitaguso mikuu ya kwanza ilipochukua msimamo dhidi ya wazushi waliokanusha umungu wa Yesu na wa Roho Mtakatifu. Ilipata muundo wa kudumu katika kanuni ya imani ya Nisea Konstantinopoli inayotumika hadi leo katika madhehebu mengi ya Ukristo. Kwa imani hiyo, tunapaswa kusadiki hasa utatu wa Mungu pekee kwamba ni Baba, Mwana na tena ni Roho Mtakatifu. Milele yote Baba kwa jinsi alivyo ndani mwake anamzaa Mwana na kumvuvia Roho Mtakatifu, kama vile jua linavyotoa mwanga na joto lisitenganike navyo. Tukifanya marejeo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waebrania sura ya 1 aya ya 3, tunajifunza mengi. Mwana ambaye ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake alisema, nimekuja kutupa moto duniani. Kitabu cha Mwinjili Luka sura ya 12 aya ya 49. Naye Roho aliwashukia wafuasi wake kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Ni kadiri ya kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya 3 hadi aya ya 4. Basi yatupasa kuelewa ya kwamba Mungu hagawanyiki hata kidogo, bali daima ni mmoja kamili. Kitabu cha Mwinjili Marko sura ya 12 aya ya 10 ya 29 twaambiwa Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Tumwabudu yeye peke yake katika nafsi tatu na utatu wa nafsi katika umoja wa hali yake. Tusichanganye nafsi wala kugawa umungu. Baba si Mwana wala Roho Mtakatifu. Mwana si Baba wala Roho Mtakatifu. Kadhalika Roho Mtakatifu si Baba wala Mwana. Lakini milele yote nafsi hizo tatu ni Mungu yule yule, tena pasipo tofauti ya kuzitenganisha. Kitabu cha Mwinjili Yohane sura ya 10 aya ya 30 tunaambiwa mimi na Baba tu umoja. Kwa hivyo kila moja imo ndani ya nyingine. Tumejua kuwa Mungu ni umoja wa nafsi tatu kwa sababu Baba alimtuma mwanaye wa pekee, tena pasipo kumwacha mbali Roho Mtakatifu. Kitabu cha Mwinjili Mathayo sura ya 3 aya ya 16 hadi 17 tutasikia ya kwamba Yesu alipokwisha kubatizwa mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, "Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye." Naye akaagiza. Katika kitabu kile cha Mwinjili Mathayo sura ya 28 aya ya 19, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ni nafsi tatu zenye jina moja, yaani umungu mmoja tu. Umoja wa Mungu unategemea hasa kwamba Mwana na Roho Mtakatifu wanachanga umungu wa Baba, ambaye wanatokana naye pasipo utengano wowote. Baba anajifahamu na kujipenda. Wazo analojifahamu ndiye Mwana. Upendo anaojipenda katika wazo hilo ndiye Roho Mtakatifu. Kitabu cha Mwinjili Yohane sura ya 17 aya ya 24 kinatudokeza ya kwamba Baba, hao ulionipa nataka wawe pamoja nami popote nilipo, wapate na kuutazama utukufu wangu ulionipa, kwa maana ulinipenda kabla ya kuwekwa msingi ulimwengu. Nafsi tatu za Mungu zina umoja hata katika utendaji. Kila nafsi ukiichangia kulingana na sifa yake maalumu ndani ya utatu. Nikudokeze tu, Mungu ni mmoja katika nafsi tatu, basi kila nafsi ina sifa yake. Nikianza na Baba Mwenyezi, sifa yake ni uwezo. Naye Mwana kama neno la Baba, sifa yake ni hekima. Roho kama pumzi ya uhai ya Baba, sifa yake ni upendo. Katika uwezo wake Baba anafanya yote kwa hekima na upendo, hasa katika utume wa Mwana aliyefanyika mtu na katika utume wa Roho kama paji. Kitabu cha Mwinjili Yohane sura ya 5 aya ya 19 twaambiwa, amini amini nawaambia, Mwana hawezi kutenda neno mwenyewe ila lile ambalo amwona Baba analitenda, kwa maana yote ayatendayo yeye ndiyo ayatendayo Mwana vile vile. Kiliturujia, fumbo hilo linaadhimishwa katika liturujia madhehebu mbalimbali ya Ukristo wa Mashariki siku ya Pentekoste, lakini kwa Ukristo wa Magharibi huwa ni Jumapili inayofuata. Tunaposali ile sala ya nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia, wakati mwingine kuna kipengele pia tunasema nasadiki kwa Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyeshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Lakini pia kuna mahali hatuache kumtaja Roho Mtakatifu kwa kusema nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima. Nikwambie ya kwamba imani inatuambia kwamba nafsi hizo tatu za Mungu sio miungu watatu, bali Mungu mmoja, tena mmoja katika nafsi tatu. Hizi ni nafsi tatu za Mungu mmoja, sawa katika uasili. Na kwa kuwa ni fumbo la imani, imani tu ambayo inaweza ikaelewa. Kumbe lengo la tafakari hii ya leo ama makala hii fupi ni kujaribu kutufahamisha ama kufahamishana juu ya Utatu Mtakatifu unavyofanya kazi katika maisha yetu, na tena kutukuza Utatu Mtakatifu ambao ni Mungu mmoja. Kikawaida, misa na sala nyinginezo zinaanza na hata kumalizika kwa maneno haya: kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hii ni ishara tosha ya kumkiri Mungu katika nafsi hizo tatu. Katika sala hii rahisi tunakiri kile ambacho tunakiamini kwa kirefu katika kanuni ya imani kama sehemu kuu tatu, kama ambavyo nilidokeza hapo awali. Sasa, siri ya fumbo la Utatu Mtakatifu ni fumbo la imani. Kuelewa muunganiko na hata umoja uliopo katika nafsi hizi tatu kama Mungu mmoja kwa akili za kibinadamu ni jambo lisilowezekana, kwa sababu fumbo hili lapita uwezo wa ufahamu wetu. Ni Mungu pekee ndiye anayetuwezesha kulifahamu kwa njia ya ufunuo wake mwenyewe, kama vile Mtakatifu Agustino alivyojaribu kwa akili yake yote kupembua siri hii kuu.
Lakini Mungu mwenyewe alimuweka wazi kupitia malaika katika mfano wa mtoto mdogo na kumwambia wazi, akili ya mwanadamu ni ndogo kiasi kwamba haiwezi lolote, na ndiyo maana anatufundisha akisema inatupasa kusadiki kwa sababu Mungu ametufunulia. Mtakatifu Thomas wa Aquino, aliyejaliwa uelewa mkubwa na wa hali ya juu wa mambo yamhusuyo Mungu, katika wimbo tunaoimba wakati wa kuabudu Ekaristi Takatifu anasema, waficha umungu msalabani na ubinadamu altareni, mafahamu yangu yadanganya yanapokuona, nami nasadiki bila haya. Lakini pia Mtume Paulo naye anasema, basi sisi twafundisha si kwa maneno tuliyofundishwa na hekima ya binadamu, bali kwa maneno tuliyofundishwa na Roho, tukifafanua mambo ya kiroho kwa walio na huyo Roho. Mtu wa kidunia hapokei mambo ya Roho wa Mungu. Kwake mtu huyo mambo hayo ni upumbavu mtupu, yapita akili yake, kwa maana yanaweza tu kutambuliwa kwa msaada wa Roho. Maandiko yasema, nani awezaye kuifahamu akili ya Bwana? Lakini sisi tunayo akili ya Kristo. Ni kadiri ya waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 2 aya ya 13 hadi 16. Thomas wa Aquino anashauri kwamba ukikutana na lolote ambalo hulielewi ama katika Biblia au katika mafundisho ya kanisa, usiseme mambo haya hayaeleweki au yamekosewa, bali useme akili zangu ni ndogo kuelewa ukweli huu. Hivyo basi yakupasa kufanya juhudi kuelewa utakavyoweza. Kumbe sherehe ya Utatu Mtakatifu hili ni fumbo la imani ya tosha kujikumbusha mafundisho yote yatolewayo na mamlaka funzi ya kanisa. Fundisho la Utatu Mtakatifu ni moyo na tena ndiyo kiini cha imani yetu ya Kikristo. Ni fumbo asili la imani na maisha ya Kikristo, kwa sababu kwa Utatu Mtakatifu tunafunuliwa upendo, wema, ukuu, mamlaka na huruma ya Mungu katika nafsi hizi tatu. Nikueleze ya kwamba ni katika Utatu Mtakatifu ndimo tunamopata ufupisho na simulizi la asili yetu tangu kuumbwa hata ukombozi kwa njia ya Yesu Kristo, nafsi ya pili ya Mungu. Ndimo zinamolala sala zetu na matumaini yetu kufikia utimilifu wa upendo kwa kuungana na yule aliye asili ya upendo. Nihitimishe kwa kukukumbusha ya kwamba kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu ni maneno ambayo pia hutamkwa wakati wa ubatizo tunapomiminiwa maji katika paji la uso kwa yule anayebatizwa, na hata wakati wa kipaimara. Padre anamwondolea mtu dhambi zake wakati wa sakramenti ya upatanisho, anasema, nami na kuondolea dhambi zako kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hutumika pia wakati wawili wanapofunga ndoa, ambapo baada ya ahadi za mwanandoa kwa kumvika mwenzi wake pete, anahitimisha kwa maneno kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kadhalika, mtu anapokaribia kufa, maneno haya hutamkwa: E Mkristo, uondoke sasa duniani katika jina la Baba aliyekuumba, kwa jina la Kristo aliyekukomboa, na katika jina la Mungu Roho Mtakatifu aliyekutakasa. Yapo mengi sana kwa siku hii ya leo kuhusu Utatu Mtakatifu. Niseme Baba aliyemuumba, Mwana aliyemkombozi na Roho Mtakatifu aliyemfariji, hao ndio wanatufanya sisi tuweze kutambua ya kwamba hii ni imani juu ya Mungu mmoja katika nafsi tatu. Asante kwa kuichagua Mwangaza FM. Nami nikusihi uendelee kufuatilia makala hii kwa mengi zaidi, na nikushukuru. Msimuliaji wako ninaitwa Rose James Kipeleka. Asante pia kwa Nemes Victor Michael ambaye pia ndiye ambaye amesimamia makala hii na kuhakikisha inakufikia. Nikutakie Dominika njema na maandalizi mema ya sherehe ya Utatu Mtakatifu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba Na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ifu. Amina. Ifu.